Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika Global Sport nimekuletea hii hapa mifumo mitatu itakayombeba Chama Yanga. Story imeandaliwa na Wilbert Moland. Ipo mifumo mitatu atakayoingia nayo kiungo mchezeshaji fundi Mzambia Clatous Chota Chama na kucheza moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kama timu hiyo itamsajili. Gumzo la usajili hivi sasa ni Chama ambaye anahusishwa na kujiunga Yanga inayofundishwa na kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze katika usajili wa msimu ujao inayodaiwa kutenga kitita cha shilingi milioni 300 ili kufanikisha saini ya Mzambia huyo. Yanga inapata jeuri ya kufanikisha saini ya kiungo huyo kutokana na mkataba wake kumalizika Julai 27 mwaka 2021, huku timu yake inayomiliki Simba ikipambana kuhakikisha inambakiza. Star huyo wa Simba kama akitua kujiunga na Yanga msimu ujao, basi ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kinachofundishwa na Kaze. Hiyo ni kutokana na aina ya soka ambalo kocha huyo analitaka la kasi, huku wachezaji wake wakipiga pasi wakati wakiwa na mpira wakishambulia goli la mpinzani. Mfumo huo nao utamuingiza kwenye kikosi, kwani kocha huyo hutumia viungo wengi katika kikosi chake. Mfumo wa kwanza atakaoingia nao kiungo huyo ni wa 451 451 ambao alianza kuutumia kocha huyo mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho. Aina hiyo ya mfumo hujaza viungo wengi ambao hufikia watano, mabeki wanne na mshambuliaji mmoja pekee atakayesimama katikati kupambana na mabeki wa timu pinzani. Mfumo umekuwa ukimpa matokeo mazuri ya ushindi Kaze katika michezo iliyopita ya ligi. Kaze hivi karibuni aliwahi kukiri kuwepo ugumu wa mfumo huo ambao unahitaji kuwepo wachezaji wenye fitness ya kutosha kutokana na kumtegemea mchezaji mmoja pekee mbele, kama ilivyokuwa Dar es Salaam Derby. Alimtumia Michael Sarpong aliyekuwa mfungaji wa bao la kuongoza katika mchezo huo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Katika mfumo huo Chama atacheza namba 10 nyuma ya mshambuliaji mmoja, huku kikosi hicho kikiundwa na kipa Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Yasini Muhammad, Lamine Moro, Mukoko Tonombe, Farid Musa, Feisal Salum Feitoto, Michael Sarpong, Chama na Tuisila Kisinda TK Master. Mfumo mwingine atakaoingia Chama kwenye kikosi cha Yanga ni ule wa 442 442 ambao yeye atatokea pembeni namba 11 huku akiwaachia washambuliaji wawili halisia. Wakati washambuliaji wawili wakianza katika kikosi hicho, viungo wanatarajiwa kuwa wanne watakaopiga pasi za mwisho kwa washambuliaji wao, huku mabeki nao wakiwa wanne watakaozuia na kupunguza mashambulizi golini kwao. Katika mfumo huo kikosi hicho kinatarajiwa kuwa hivi: kipa Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Yasini Mustafa, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Saidi Ntibazonkiza, Feisal Salum Feitoto, Michael Sarpong, Ditram Nchimbi na Clatous Chota Chama. Mfumo mwingine wa tatu ni 433 433 ambao wenyewe hutumia mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu halisia wenye kazi na uwezo wa kufunga mabao. Mara nyingi Kaze amekuwa akitumia mfumo huo pale anapoona mbinu zake zimefeli za kupata mabao, na badala yake hubadili mfumo katikati ya mchezo kwa kuwatumia washambuliaji watatu wenye kasi na uchu wa mabao. Katika mfumo huo wa 433 kikosi kinatarajiwa kuundwa hivi: kipa Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Yasini Mustafa, Lamine Moro, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Ditram Nchimbi, Feitoto, Michael Sarpong, Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama. Akizungumzia hilo, mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said amesema kuwa, namnukuu, tunaheshimu mkataba wa Chama ndani ya Simba kwani bado ni mchezaji halali wa timu hiyo. Chama ni mchezaji mzuri ambaye kama tukimuhitaji hatushindwi kumsajili. Kikubwa tunaheshimu mkataba wake ndani ya Simba. Hayo ndo maneno ya mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia Ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.